Serikali imesaini jumla ya mikataba minne ambao kuna mkataba wa serikali na kampuni ya Dnata na ambao unajumuisha utoaji wa huduma za ndege, yani ground handling services pamoja na lounge. Kama tunafahamu kwamba kampuni ya Dnata ni kampuni ya kimataifa ambayo inahudumia zaidi ya viwanja vya ndege 129 duniani na zaidi ya nchi 30 duniani. Na kwa bahati nzuri sisi tumepata bahati kubwa kwamba ndo nchi ya kwanza Afrika kuweza kufanya mashirikiano na kampuni ya Dnata, na kwa kweli tunaamini kwamba kwa kufanya kutoa huduma kwa kushirikiana na hawa kutaweza kuimprove zile huduma zetu. Under 5 star aircraft, yani mashirika ya ndege ambayo daraja la 5, na wengi wao wanakwenda kwenye 5 star hotels. Kwa na sisi tunahakikisha kwamba huduma za viwanja vya ndege nazo zinatolewa katika daraja la 5, kuhakikisha kwamba abiria hawapati eneo ambalo wanashuka kihuduma. Niondoe sintofahamu kidogo kwamba mkataba mwingine ambao serikali umeingia ni mkataba wa management support, yaani kwamba serikali ZAA, yani mamlaka ya viwanja vya ndege itasaidiwa na kampuni ya Kifaransa inaitwa Segap ambayo inashirikiana na kampuni ya Egis. Ni kampuni ambayo ina uweledi wa uendeshaji wa viwanja duniani, na kitachofanyika maana yake kwamba watatusaidia kuendesha viwanja. Kwa mfano, natoa mfano tu, kwa mfano wenzetu wa UAE, Emirates walipoanza tu walianza kuajiri, kuchukua kampuni ambazo zina uweledi katika uendeshaji wa mashirika ya ndege na viwanja. Hatimaye mpaka tunaona sasa hivi wamefikia wapi. Kwa hiyo sisi wafanyakazi wote wataendelea kubaki kwa wafanyakazi wa ZAA. Vyombo vya ulinzi na usalama vitaendelea kufanya kazi yake kama kawaida. Hakutokuwa na mwingiliano wa moja kwa moja. Kwa hiyo wanachokifanya ni kuja kutusaidia tu sisi ili kuweza kuinua viwango vyetu tulivyonavyo, lakini vile vile viwango vya utoaji wa huduma. ZAT na Transworld wataendelea kutoa huduma. Kama tunafahamu kwamba huduma zinatolewa kiushindani na kwa mfano, natoa mfano tu, kwa mfano Tanzania bara sasa wana handlers watatu, na ukiangalia sisi ukilinganisha na Tanzania bara tuna more international flight. Kwa mfano ndani ya mwaka huu tu tumepata mashirika ya ndege 9 mapya na mengi yao ni daraja la 5 kidunia. Tuna KLM, kuna Air France, kuna Lufthansa na ndege nyingine. Kwa hiyo kimsingi kutokana na hizi ndege ambazo zinakuja za daraja la 5 na kubwa kimataifa, tunahitaji vile vile kuhakikisha kwamba na huduma kubwa za kuhudumia hizo ndege zinapatikana Zanzibar. Kwa ZAT na Transworld wataendelea kuwa nasi, mikataba yao haijavunjwa na wataendelea kutoa huduma kama inavyotakiwa au kama watavyopangiwa na mamlaka ya viwanja vya ndege.